Wake ni Jolam Telas Isaya, na naibu wake katibu huyu ni Gervas Luligobeste huyo, ambapo muhasibu ni Piusi Bizimana. Asante. Na mimi nauliza kanisa, tunawakubali? Haya, asante. Hicho ndio kibali sasa, kibali kabisa. Sasa niombe nisome neno la Mungu hapa kidogo. Some neno la Mungu. Neno la Mungu tunalipata katika kitabu Petro wa kwanza sura ya 5. Petro wa kwanza sura ya 5, tunaweza kuangalia mstari wake wa pili. Inaandikwa hivi: lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nasema na watumishi wa Mungu hawa viongozi, lichungeni kundi la Mungu lililoko kwenu hapa nani
Kablonge.
Kablonge, ya lililoko hapa kwenu Kablonge, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, sio kama ninyi mtakavyo. Kama Mungu nini atakavyo. Shida ni pale tunapoingiza matakwa yetu ambayo Mungu hakubaliani nayo. Lazima maombi na kufunga kuona kusudi la Mungu ni lipi kwa watu wake, hilo ushughulike nalo. Lile ambalo sio kutoka Mungu, achana nalo. Amen. Kwa hiyo ndugu zangu, kazi yenu ni kuchunga kundi la Mungu, sio kundi lenu. Siku hizi watu wameanza kusema ni kundi langu, ni watu wangu. Hawa ni watu wa Mungu. Amen.
Amen.
Sasa ukikabidhiwa kuchunga ama kutunza kitu ambacho sio cha kwako, ni kazi. Maana huwezi kujua mwenye kitu anataka nini. Hapo ndipo tunaweza kukosea, kwa sababu hawa watu sio wa kwetu, ni watu wa Mungu. Na yeye anasema lichungeni kundi lililo kwenu hapa Kablonge na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Kristo atakavyo, ama kama Mungu anavyotaka. Kwa hiyo lisha, tunza, hudumia, shughulika na kundi lako. Ndugu zangu, uchungaji sio cheo. Uchungaji ni huduma. Timilizeni huduma. Chungeni watu wa Mungu kama Mungu anavyotaka muwachunge. Hao sio wa kwenu. Kuna kule kwangu nilisema siku moja na wengine nikasema kuna watu wanataka waanze kulaani mpaka na washirika. Mtalaaniwa, hamnitunzi. Mtalaaniwa, hamnitunzi. Nikasema a, watalaaniwa kwanza watoto wa tumbo lako. Kuna watu mmeshindwa kutunza hata familia zenu. Mnafoka foka tu kufokea washirika. Hawa ni watu wa Mungu hawa. Wanahitaji walelewe na watunzwe kama mwenye wao Mungu wa mbinguni anavyotaka. Sio kama sisi tunavyotaka.
Ni muhimu kulinda hiyo. Kuna watu watoto wametushinda, wanafanya mambo ya ajabu, alafu unakuwa mkali. Hilo singetosha tu kukupunguzia hata pressure, maana kama vya mfukoni vimekushinda, ambavyo havijaingia mfukoni utaviweza? Huo ni uzao wako mwenyewe, unakupiga chenga, unakuwa mkali kwa washirika, na wao wanakuzogoa tu, wanakaa wanasema kama yeye vimemshinda kwake, yeye anataka sisi ndio tufanyeje? Aise, Mungu atusaidie kwa kweli. Muwe wavumilivu, mtatupiwa mengi, lakini vumilieni, simameni katika wito wenu, lichungeni kundi la Bwana kama Mungu anavyopenda na si vinginevyo. Mungu wa mbinguni awabariki. Nikisema neno hilo nina maana hata CYM, UWW, Injili na umisheni, sifa na mziki sio cheo. Kuna watu wanadhani ni cheo. Kama huna huduma, kikundi chako hakiwezi kuwa na maendeleo, maana hautoshelezi. Unakaa unalaumu laumu tu. Unalaumu nini? Omba hekima kwa Mungu. Mungu nisaidie ninapokwenda kuwashauri wenzangu tuelewane. Hayo ndio maombi ya wachungaji siku zote, maana hatusimami na jina mimi ni mchungaji lazima watanielewa. Hakuna. Uchungaji ni huduma. Tafuta kwa bidii, uombe Mungu akupe hekima, akujalie unapozungumza watu wakuelewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe unaweza ukapata nafasi ya kuwa mchungaji ukashindwa kuchunga kundi. Ni sawa na nilisema jana, eh? Kuna watu wanadhani elimu, mimi na diploma, mimi na degree, lakini tumewaona watu wenye madigiri wameshindwa kuongoza hata tawi, na madigiri yao wamebebelea makaratasi tu. Sisi tumesoma, sisi ndio maana tumeogopa sana. Sasa inashangaza sana, unamkuta nani bishop wangu inasumbua.
Sema mtunza hazina anaitwa nani?
Sasa unamkuta mtu hana shule, hajaenda, ana elimu tu ya kawaida, ana kanisa mtambo baba, na wanamsikiliza.
Mtunza hazina. Sija nani, ngoja atakupa rekodi.
Sasa huyu unasema tumfukuze, hana elimu, tuweke mwenye elimu. Unaweka mwenye elimu, miezi mitatu baba, kanisa limeisha. Tunakuwa waoga katika eneo hilo. Narudia tena, uchungaji ni huduma, sio cheo. Kama huna huduma, hata ninyi mliobarikiwa kwa wachungaji, acheni, mtaharibu kanisa. Uchungaji sio huduma, narudia, uchungaji sio cheo, uchungaji ni huduma. Usifikiri takuwa naletewa tu makuku yaliyochomwa, na waza tu makuku yaliyochomwa naleta mbele yangu, mimi ninakula. Yaani unawaza tu hilo. Wachungaji ni jalala. Wakati mwingine tumetupiwa, tumepigwa mateke, wakati mwingine tumenenewa mabaya, wakati mwingine watu wametusengenya, wakati mwingine watu wametunenea mambo mabaya. Unabaki unalia tu machozi, jamani, sasa nimekosea wapi? Jameni, sasa nimekosea wapi? Ni majonzi, ni majonzi ya wachungaji. Ingekuwa kuwa mchungaji ni cheo, nani angelia machozi? Si wote ingekuwa ni kufurahi tu, ingekuwa ni kufurahi. Baba, tunawatwisha leo mzigo wa kanisa. Nili mzigo hiyo, pokeeni. Wala mzee Nathan, siwezi kukufariji kwamba sasa umepokea neema, nitakudanganya baba. Na mimi kukudanganya sio vizuri. Afadhali serikalini na mishahara ipo, si ndio? Lakini huku kwetu hata wakati mwingine posho hakuna, ila unabidi ulazimike. Kwa hiyo Vumilieni, vumilieni. Ila nina neno moja tu. Mtumishi wa Mungu anasema, tangu nikiwa kijana sasa nina umri, sijaona mwenye haki yangu ameachwa. Hilo shikeni hilo. Mungu hatawaacha kwa sababu mnafanya kazi yake. Mungu wa mbinguni awafariji na hilo neno. Mtakutana na magumu, lakini farijikeni na hilo neno. Mungu hatawaacha, Mungu atawatetea, Mungu atawapigania. Mungu awabariki sana. Sasa kanisa, Bwana sifiwe. Nimewauliza tuwabariki, mmesema ndio. Ndio yenu mkaithibitishe kwa njia ya matendo. Washirika sawa? Watunzeni, wapeni posho, ongezeni sadaka, hazitoshi leteni na kikumi na malimbuko. Usilete mahindi mawili. Sawa? Tulisema ni nini? Tulisema ni nini? Ili kiwemo chakula katika nyumba ya nani? Watumishi wasihangaike. Jana nilisema nunueni na magari. Usione wivu mchungaji wako kutembelea gari, wakati wengine wanajisifia, mchungaji wetu ile gari imekuwa mbovu, tununue nyingine. Mchungaji wetu ile gari haiendani na wakati, hebu tununue nyingine. Wewe hata mkweche tu kumpa mchungaji wako unaona ni shida. Tuwatunze watumishi wetu, tuwasaidie watumishi wetu ili wapate uwepesi wa kututumikia. Mungu wa mbinguni awabariki. Sasa kama unakubali sema ndio, ninakubali.
Ndiyo, ninakubali.
Asante sana. Je, utakuwa mwaminifu kwa malengo na kwa madhumuni ya FPCT na kuwa utafanya yote kwa kulinda na kutetea imani, malengo na maslahi ya FPCT ukiwa kama mchungaji kiongozi wa kanisa la FPCT hapa Kabulonge? Je, unakubali utafanya hivyo? Kama unakubali sema nakubali, Mungu anisaidie.
Nakubali, Mungu anisaidie.
Je, utatimiza wajibu wako wa mchungaji kiongozi hapa Kabulonge kwa kufuata katiba, kanuni na miongozo iliyowekwa na FPCT? Kama jibu ni ndio, sema ndio, nakubali, nitafanya hivyo, Mungu nisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Asante sana. Je, utaongoza kwa haki na kwa utukufu wa Mungu bila ubaguzi wala upendeleo wa kabila, rangi, jinsi au rika? Kama ndivyo, sema ndio, nakubali, nitafanya hivyo, Mungu nisaidie.
Nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Asante. Je, utafanya kazi hii ya kuwa mchungaji kiongozi kwa uaminifu wote na kwa uwezo wako wote kadiri Mungu atakavyokuwezesha wewe mwenyewe ukiwa kielelezo kwa viongozi walio chini yako na kwa kanisa lote? Kama jibu ni ndio, sema ndio, nakubali, nitafanya hivyo, Mungu nisaidie.
Ndiyo, ninakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Asante sana. Je, utakuwa mwaminifu kwa mali za kanisa kwa kuzitunza vema bila kujipendelea wewe mwenyewe, rafiki, jamaa yako, na kuwa utahakikisha unasimamia matumizi ya mali hizo kama yalivyopangwa na vikao halali vya FPCT au kama katiba ya FPCT isemavyo pamoja na miongozo yake? Kama jibu ni ndio, sema ndio, nitafanya hivyo, Mungu nisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu nisaidie.
Asante sana. Naomba mpe maiki mama. Samahani mama, inabidi tukuhoji haya mambo machache na wewe ujibu kwa uaminifu. Je, unakubali kwa moyo wako wote kwamba mme wako awe mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Kabulonge? Kama jibu ni ndio, sema ndio nakubali.
Ndiyo, nakubali.
Anasema ndio nakubali. Je, utaheshimu huduma yake kuwa ni ya kiroho wakati wote anapokuwa nayo katika kanisa la Mungu? Kama ndivyo utakavyofanya, useme ndio nitafanya hivyo, Mungu nisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Amen. Je, unakubali kumsaidia mume wako daima kwa kumwombea ili mizigo ya kiroho aliyoibeba isimlemee mno? Utakuwa tayari kumtia moyo wakati wa kukata tamaa utakapo na utamfariji wakati anapohuzunishwa, na katika nia njema ya Injili kumhamasisha mahali unapoona anaelekea kuchoshwa na kazi hii. Kama utafanya hivyo, useme ndiyo nitafanya hivyo, Mungu nisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Asante sana. Je, unafahamu kwamba hata wewe mwenyewe unatakiwa uwe kielelezo chema katika usemi na mwenendo wako mbele za Mungu, kanisani na kwa wale walio nje ya kanisa? Heshima huduma ya mume wako. Ndio utafanya hivyo, sema nafahamu hivyo, Mungu nisaidie.
Ndiyo, nafahamu hivyo. Mungu.
Asante. Hapo hii niombe mzee sasa utamke maneno hayo.
Mimi Mchungaji Nathanael Lazaro nikiwa mchungaji kiongozi wa FPCT Kabulonge, kwa mamlaka niliyopewa na FPCT na mimi Mchungaji Nathanael Lazaro napokea wajibu huu wa kuwa mchungaji kiongozi wa kanisa hili la FPCT. Naahidi mbele za Mungu na kanisa lake takatifu kufanya kazi hii kwa uaminifu wote kwa Mungu na kwa neno lake. Nitakuwa mwaminifu kwa katiba, miongozo na kanuni mbalimbali za FPCT. Nitafanya kazi hii ya mchungaji kiongozi kwa kuwatendea haki watu wote bila upendeleo wala ubaguzi wa kabila, rangi au jinsi. Nitafanya kazi hii kwa heshima ya utukufu wa Mungu. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Sasa Severino Musa Umela kanisa kazi na FPCT na kusimika wewe Nathanaeli kuwa mchungaji kiongozi wa kanisa hili la FPCT nani wapi? Kabulonge, leo tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2025. Na hii ndiyo ishara ya kusimikwa kwako. Ninakukabidhi Biblia Na katiba ya FPCT kama vifaa vya kazi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Niombe sasa, hiyo ililetwa kwa ajili hiyo. Simameni, nataka watoto wenu msiumie magoti.
Ameweka na godoro kabisa.
Wasiumie maafisa.
Bwana wewe.
Tuombe. Kama mngekuja wachungaji, viongozi, njoni tuombe pamoja, tumuombee mwenzetu. Na bila shaka Bishop tafadhali, njoo. Bishop yeye njoo. Tuombe Mungu pamoja. Huyu ni mchungaji kiongozi mwenzetu. Niombe mwingine ashike mic. Mzee, shika mic. Tuweke mikono juu yao. Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako ambaye tunamsimika rasmi katika kanisa hili la Buronge kama mchungaji kiongozi.
Haleluya. Yesu wa Nazareti, tunamwekea mikono mtumishi wako kea wadhifa huu wa kuwa mchungaji kiongozi. Baba, utambariki, utamuwezesha, utamuhekimisha, utamtia mori.
Mjaze hekima, busara na maarifa. Yesu, uweza na mamlaka yako vikapate kuwa pamoja naye.
Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, utawasaidia.
Mfunike na wingu la utukufu wako, aonekane Mwokozi.
Yesu wa Nazareti, utukufu wako utashuka juu yao katika utendaji wake.
Ukitenda aonekane Mwokozi. Ukitenda aonekane Mwokozi.
Asante Yesu, asionekani yeye bali wewe uonekane katika utendaji wake.
Ukileta maono na ufunuo katika kuliongoza kanisa lako, kambariki.
Asante Yesu kwa kuwa umewabariki.
Tunaachilia mafuta mabichi, usimame pamoja naye kwa utukufu wako mwenyewe Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu.
Tumeomba na kuamini, amen.
Amen, amen.
Bariki. Asante. Niombe muwasindikize wakae sasa. Hebu niombe sasa makamu, katibu na mhasibu, njooni kwa pamoja,
Bado kwako bwana. Mwezi wa ngapi huu?
muje na wake zenu.
11 hiyo.
16.
Tarehe 16. Sawa.